Nataka niambie Winnie. Winnie kila mtu anamtaka. Ukiangalia Mathare wanamtaka. Leo nimeona content watu wa mama wa Kibera wanalia kwa sababu ule Oreri, ule ni mtu wa kipindire, hana kitu anafanya. Lang'ata pia juzi wamemwondosa wanamtaka Lang'ata. Mimi nilikuwa naomba, mimi maoni yangu ni tofauti. Mimi nilikuwa naomba Winnie, tafadhali, wewe ni msichana mdogo, uko na future. Kuna kitu inatusumbua hapa Kenya sana. Mimi nataka uende unitolee ule mzee anaitwa Oburu Odinga. Ukinitolea ule mzee pale senator, hapo utakuwa umenisaidia. Wachana na hizi vitu zote, ndio tu huyo mzee akimbie aende kabisa apumzike na bibi zake. Huyu mzee ametuchokesha. Sasa hata power chude chude. Weka kwanza, wewe msichana ungepiga huyo mzee anguke hapa akufie hapo. Ametuchokesha. Huyu mzee ndo anafanya hizi vita zote, watu wanapigana kwa ODM ndio kwa sababu tunapata ODM A na ODM B. Wakati Raila alikuwa tulikuwa na ODM B. Hiyo ODM B huyu weka power ndo ameleta hii mambo yote ya power. Sasa mimi naomba Winnie Odinga, enda pale Siaya, uende ukampeni, tutakusaidia kukampeni. Hata kama ni kuchanga pesa, tutakuwa tunachanga, tutafungua pay bill. Wewe unikimbizie ule mzee Siaya, aenda pumzika, ule mzee amechoka. Wewe uchukue ile kiti ya Siaya senator. Ukishamaliza kuchukua ile kiti ya senator, umekalia miaka 5. Kuja utafute women rep ya Nairobi hapo utapata. Mimi nikitaka kuongelea mambo ODM B na ODM A, wacha niwaambie kitu moja. Wapi hawa watu wa ODM A, hawa jamaa kuna kitu inafanyika hapa. Hawa jamaa kuna mtu anasukuma mtu mwingine. Ende ufanye hivi. Ndio hii inaleta hawa watu wanagawana. Mimi nilikuwa nataka niombe wale viongozi wako pale kwa ODM A, msipochunga mtagawa Wajaluo. Kwa sababu sasa ukiangalia kuna watu wengine wanasema one term, kuna wengine wanasema two term. Sasa hujui sisi kama jamii ya Wajaluo hatujui tunataka nini. Ndio mnasema Raila aliwacha kwa broad base, lakini nyinyi mjue mnataka nini. Kazi yenyu, wacha niwaambie vijana wetu, mwache kutumia wanasiasa. Sasa unasikia watu wawili wamekufa, bibi yako amebaki hapo, mtu ataenda tu kurithi bibi yako. Wewe unadanganywa uende upige mtu, na ule mtu mwenye amekutuma uende upige mtu, yeye ako kwa mlango yake na mtoto wake. Kwa nini yeye atumi mtoto wake aende apige mtu? Wacha niwaambie, mtu akikupatia pesa, chukua pesa uende ukule na ulale kwa nyumba yako, jifungie kwa nyumba. Hata kuja kutoka kwa nyumba by force. Wewe usiende. My friend, sasa watu wa Kenya wamekasirika. Wewe unaenda kupiga mtu na mtu yeye amelala njaa siku 2, hajalipa rent, mtoto wake ameenda kwa mlango, ndio wewe unaenda kumkimbiza. Wewe ndio utakimbizwa hadi uende kwa Uganda. Watu wamechoka na maisha. Wewe huwezi kuja kuniambia mimi wale babangu amuke. Mimi hata ukuja na 50,000 nende nikimbize mtu, siendi. Unanipatia na naenda najifunga kwa nyumba. Siwezi enda. Wewe unaenda Kakamega kukimbiza mtu. Na hujui ule mtu wa Kakamega anajua hizo chorochoro. Ukienda ufinyiwe kwa kichorochoro yenye hujui, utafanya nini? Utauliwa my friend. Kama unajua wewe unatumika kama suruali ya malaya, wachana wewe, wachana nayo. Kaa kwa nyumba. Ati wewe unamwagiwa mafuta 300 kwa pikipiki. Alafu wewe unaenda unaanza kukimbiza watu wengine. Kumbe ujue wenye unakimbiza wale wamejipanga kukushinda. Mimi nataka niwaambie, wakati unapanga goons, ule kiongozi mwenye unapangia goons pia ashajipanga. Na wacha niwaambie kitu moja. Wao watu mnapangana tena wanawauza. Wewe unapanga mtu ni ule ndiye anaanza kupigia mheshimiwa mwingine, unajua fulani tumepangwa. Na mimi nisiwadanganye bwana. Mimi nimetembea kwa hizi mikutano. Bwana, ukiangalia ile group ya kina Sifuna, wale wa jamaa hawapatiangi watu pesa hata sijui ni nini. Wale watu wanapendwa for free. Kwa sababu ukiangalia wale jamaa ni Young Turks. Ndio kwa sababu watu wamechoka ni uongozi ya wazee. Ukiangalia mtu kama Oburu, Oburu ni mtu ana future. Sasa nikuulize swali, mimi kama Kidero, saa hii mimi niende nitafute mwanamke ako na 50 years nioe. Na ufikirie huyu mwanamke ameenda, huyu mwanamke atazaa kweli? Si mimi nitakuwa nagonga tu na hakuna kuzaa. Wewe utakuwa unagonga utamu. Ndio kwa sababu nakuambia mtu kama Oburu, Oburu hata ufuate. My friend, ule mzee ana future. Ule hata akisema anataka power, yeye isi panda anataka pesa. Power ni pesa. Wacha niwaambie Wajaluo, msipochunga hii kitu mnasema mnataka vice president, na kuambia hii vice president itawaponyoka na mtapata watapelekea jamii nyingine. Na nyinyi mtakaa hapo, mtaambiwa hamna agenda, endeni huko mtatumiwa na mtupu hapo. Ndio kwa sababu nyinyi mmekubali kutumiwa. Nyinyi mnapenda vitu za fujo. Hamjui kuchukua kitu, mnatumia fujo. Na raundi hatutaki fujo. Raundi hatutaki maandamano, raundi hatutaki hatukubeba rungu. Kama rungu ingekuwa inapiga maandamano, ingekuwa inapiga kura, Raila angekuwa president 2007. Lakini kwa sababu mawe na rungu huwezi piga kura, ndio kwa sababu Raila hakuwa president. Na msipochunga hiyo rungu mnabeba, tena bado mtakuwa tu opposition miaka nenda miaka rudi. Mjipange, hii ndio wakati yenu. Weka tu mawe na power.
Yawa. Dakika 3 yawa. Short short.
Yeah.